Ambayo tumeyapata, tumecheza na timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo haijapoteza, timu ambayo iko vizuri, yani wanakuwa katika kiwango bora. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wangu ni kwamba tulikuwa tumeweka strategies tusiwape space katika kipindi cha kwanza, na kweli ilifanikiwa na matokeo yake yakawa wameweza kufanya substitution mapema. Lakini niseme tu kwamba mechi ilikuwa tough. Tunacheza na timu ya Wananchi ambao wananchi wako ndani ya taifa, kwa maana hiyo na sisi ni jeshi la kujenga taifa, kwa maana hiyo wako ndani yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunashukuru matokeo ambayo tumeyapata. Kusema kweli kwangu mimi kama ni achievement, kwa sababu hatukuwahi kufanya vizuri mechi na Yanga katika kipindi cha nyuma, lakini leo tumeweza kuattempt, tumejaribu kuscore, lakini kwa bahati mbaya goli alikuwa halali labda pengine kwa muono wa mwamuzi, lakini sema tumekubali matokeo, mechi imekwisha. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa ajili ya mechi zinazofuata.